Leo ni tarehe 3, nimesema leo ni tarehe 3 mwezi wa pili, ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria, lakini pia ni maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu. Hebu niongee kidogo juu ya wadau hawa wa sheria ambao tunaita mawakili. Miaka ya nyuma kidogo kama miwili hivi imepita, miaka miwili iliyopita au mitatu, tulikuwa tunasema jeshi la polisi ndio linaongoza kwa kuwabambikizia watu kesi. Jeshi la polisi kwa naongoza sana kwa kuwabambikizia watu kesi. Lakini sasa hivi sivyo. Sasa hivi wanaoongoza Tanzania sasa hivi kwa kuwabambikizia watu kesi hasa hizi za madai, wanashindwa hata kutumia sheria za usuluhishi, kutatua migogoro ya watu na nini, kama vile wamepewa mamlaka na sheria, wanashindwa kutumia nafasi hiyo, lakini wameanza kubambikizia watu kesi na wanaongoza ndani ya nchi hii. Sio jeshi la polisi tena, sasa hivi ni chama cha mawakili Tanzania kinachoitwa TLS. Chama cha mawakili Tanzania kwa sasa 2010 na 2024 na hii tumeingia 25, ndio wanaongoza kwa kuwekelea watu makesi, badala ya kutumia nafasi hiyo kwa kusuluhisha au kuwasaidia wananchi kujua kisheria na kuwasaidia hata kwenye kesi zao mahakamani. Wao sasa hivi wanafanya kazi kubwa za kuwasaidia wananchi namna ya kuunda kesi na kuwabambikizia watu kesi za uongo kabisa, lakini wakijua wanaoyafanya hayo wanafanya makosa na wanajua kabisa Mungu hatakubaliana na wao. Kwa hiyo ningependa kuongea na mawakili kwa sababu sheria zimewapa nafasi. Nikikumbuka hapa nyuma kidogo, kuna Mheshimiwa Jaji Rose ambaye yeye yuko kwenye Mahakama Kuu na anahusika sana na masuala haya ya usuluhishi. Kwenye zile sheria ameweka wazi kwamba kwenye mediation hata mawakili wanahusishwa sana, kana kwamba kabla, ili kupunguza mrundikano wa kesi nyingi mahakamani. Kwa hiyo sasa na mawakili nao wamepewa nafasi hiyo kama moja ya maafisa wa mahakama, kabla ya kesi kwenda mahakamani wawe na mediation zao tu kufanya yani ile usuluhishi kwanza, kuwasaidia wale watu wanaodaiana au wadaawa au wawili, kuweza kuwasaidia ili kupunguza mrundikano wa makesi mahakamani. Lakini wao sasa hivi mawakili wengi kitu kidogo tu ni kuunda na kutengeneza, na kesi zinakuwa nyingi, hasa za madai, hasa hasa kesi za madai. Na wanaoongoza TLS, wanaoongoza ni mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro umeharibika, umeharibika sana. Nitaongea mengi siku nyingine na nitaeleza kwa nini nasema mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu mawakili, mimi nina kesi mpaka sasa hivi zimefika karibu 5, na kesi kama 5 nilikataa kabisa, sitaki mawakili, ili nisome na mimi nijifunze. Kwa hiyo nina kesi zaidi ya 5 nimekuwa nikiziendesha mwenyewe. Huu ni mwaka wa pili. Nasimama na mawakili, tunashindana sana. Kuna kesi moja ambayo Tanganyika Law Society ya nani, chama cha mawakili cha mkoa wa Kilimanjaro wametengeneza kesi fulani, wamenitengenezea, sitaki kuiongea kwa undani sana. Wakaweka mawakili wanne kumsaidia huyo mtu aliyomtengenezea kesi. Mimi nikasema sitaki wakili yoyote, nitasimama mwenyewe. Na kweli nimesimama mwenyewe katika kesi zote. Kuna kesi mbili nimeshinda, nimeshazishinda.
Nasubiri, japo hiyo ingine ya pili nimeshinda na amekata rufaa, lakini tunaendelea na kwenye rufaa nitamshinda pia. Analeta mawakili wasomi na nini na matisho tisho mengi na kuongea sheria nyingi, lakini najua nitawashinda tu, kwa sababu haki siku zote hata ukiipindisha, hata ufanyeje, inasimama pale pale. Na unaweza ukasema uongo kila mahali, lakini huwezi kusema siku zote. Kwa hiyo niliamua sitaki kutumia mawakili wa mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu nimegundua wanaunda kesi. Nasubiri tu ndani ya miezi miwili mitatu nitawaambia, nitaziweka wazi kesi zote walizozitengeneza na watu wanaotengenezewa makesi mengi ya uongo. Maana mahakama zikishaamua kwamba zikagundulika kwamba huyu mtu ni muongo, hawa ni waongo, kesi ambazo mawakili hawa wa TLS wamekaa na kuzitengeneza wao kwa niaba ya chama cha mawakili, na wakaweka mawakili karibu wanne kwenye kesi ili wapambane na Ikongo. Hiyo ndio sababu kubwa imenifanya sitaki kufanya hivyo. Sasa nimalizie, mawakili wote wa mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania nzima, nyie ni wadau wa sheria na sheria zetu zimewafanya nyie kuwa moja ya maafisa wa mahakama. Hebu naomba na nyie jiheshimuni, tunapowaita waheshimiwa na nyie, najua ni ngumu sana kutokea mtu anawalaumu mawakili au kuwasema mawakili. Mimi nawaambia ukweli, Mungu hapendezwi nanyi, mtaenda motoni, mtachomwa moto. Na ndio maana unakuta mawakili wengi wanapata shida, wanakuwa natembea na laana bila kujua. Na waomba tumieni maadili ya kazi yenu, kuweni na heshima. Unakuta haya niliyoyasema kwa mahakimu kwenye mahakama, nenda mahakamani unakuta na mawakili wako hivyo hivyo. Unakuta kibinti ni wakili, kimevaa nguo fupi, hana adabu, anajiona eti kwa sababu amesoma sheria, ana ka degree, ana master ya sheria, basi labda ameshapewa muhuri kwa sasa basi, yani anaongea, hawana majibu mazuri. Kazi yao ni kukaa kuangalia madili ya hela, kutengeneza tu makesi nini nini ili wapate hela. Mavazi yao yenyewe ya aibu. Mabinti unakuta wanatembea mapaja nje, wamevaa nguo zimewabana mpaka nguo ya ndani inaonekana. Mmepewa nafasi nzuri na Mungu kwa ajili ya haki, kushughulika katika haya masuala ya haki. Hebu na nyie vaeni nadhifu, sio unavaa suruali ambayo imebana mpaka nguo ya ndani inaonekana, inachora huko ndani. Achana na hiyo mambo. Jaribuni kuwa watu wenye heshima, wenye maadili. Kama mtu ana kesi yake, jaribu kumsikiliza vizuri. Hata mtu ameleta lalamiko kwenu, kwa mfano nyie Tanganyika Law Society, mnapewa barua tu, labda kwa mfano umepewa barua kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Kule Wizara ya Sheria na Katiba unakuta kuna wahuni wako huko ndani. Kuna wahuni wako ndani ya Wizara ya Sheria na Katiba. Kwa mfano kama akina Asumani Msosole, huyo siogopi kumtaja. Hiyo ni muhuni tu, hata kama ni mwanasheria. Unakwenda kuandika, unaandika barua ambazo hazina kichwa wala miguu. Unaandika barua, unasambaza kwenye vyombo vyote vya usalama nchi nzima. Sijui yani mtu mmoja badala ya kukaa we kama mwanasheria, sikiliza pande zote mbili. Sio mtu mmoja tu anakuja anakuambia mambo yake fulani mbaya, fulani hivi, fulani mwizi. We unachukua tu barua unaandika, kwa sababu ni Wizara ya Sheria na Katiba, eti kwa sababu ni wizara kubwa, sijui nini. Peleka Wizara ya Mambo ya Ndani, peleka Usalama wa Taifa, peleka TAKUKURU, peleka wapi. Hapana, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Sasa na Tanganyika Law Society mnapokea barua ile, badala ya kuita hata pande zote mbili, kama wanavyofanya jeshi la polisi. Jeshi la polisi wakipokea barua kama hizo wanaita pande zote mbili, wanasikiliza. Na nyinyi Tanganyika Law Society mnapaswa hivyo, msikilize pande zote mbili. Kama ni barua mmeletewa na serikali, na mnajiita ni chama cha mawakili Tanzania, ita pande zote mbili, sikiliza, ona hoja hizi zinaendaje.
Hata ukitengeneza kesi unajua kabisa hii inatengeneza kesi sio kwa sababu tu ya kupata riski ya hela ya kulipwa, lakini pia unataka haki ipatikane. Kwa hiyo mimi niseme tu jirekebisheni, kwa sababu leo ni wiki ya nani, ni kilele cha wiki ya sheria, ni tarehe 3 leo, na mimi nimeona nitoe maoni yangu haya na niwaambie ukweli kwamba hata ningepata nafasi ya kuongea labda kwenye sherehe kama mahali popote na tena Mheshimiwa Rais aliongea huko nyuma, nakumbuka kama sio mwaka juzi ni mwaka jana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema hivi, alisema kwamba anawaomba viongozi wa dini na viongozi wote nchini, hata wa kisiasa na watu wote, watu wote nchini tuzungumze maneno ambayo yatasababisha wananchi na jamii kwa ujumla ya Watanzania iamini hivi vyombo vya kisheria, waamini mahakama, mahakama ziaminike. Sasa na nyie mawakili mnaweza mkawa sababu ya kufanya watu wakaamini mahakama. Polisi mnaweza mkawa sababu ya watu kuamini mahakama. Lakini polisi nawapongeza sana sasa hivi, lakini najua sababu ya kutokubambikizia watu kesi polisi ni kwa sababu tayari sasa hivi polisi hawapeleki kesi mahakamani direct. Lazima kesi iende kwa mwanasheria mkuu apitishe nini ndio aamue peleke. Lakini zamani ilikuwa polisi anaweza kukuwekea kesi na ukaenda. Lakini sasa hivi polisi hawabambikizii watu kesi tena. Isipo umebaki historia tu, mambo ya kusema sema walikuwa. Na wengine ambao hawajajua kwamba sheria zimebadilika sasa hivi, kesi polisi hawapeleki direct, lazima kesi ile baada ya uchunguzi mtu amekamatwa, lakini faili linaweza likaenda kwa mwanasheria mkuu, alafu mwanasheria mkuu ndo linarudi ndio linaenda mahakamani. Kwa sababu wale ambao hawajui hilo bado wanaona kama kesi zote ni polisi wamepeleka mahakamani. Sio kweli. Tusiwaonee polisi. Mawakili ndio wanaotengeneza ya makesi ya madai, wanapeleka direct mahakamani. Ama makesi mengi yamekuwa mengi mno, ambao kiasi kwamba wangeweza kuyamaliza. Asanteni sana. Jina langu ni Bishop Ikongo. Nawatakia neema ya Mungu na baraka za Mungu, na mjirekebishe kwenye wiki ya sheria. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki mahakama zetu, na waombea mema, na hata jeshi la polisi na waombea mema, magereza, uhamiaji, vyombo vyote, mawakili nawatakia mema katika maadhimisho haya ambayo kilele chake ni leo. Lakini naomba mbadilike kabisa, mbadilike kabisa, mtende haki ili mpate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Asanteni sana.